Na Wakristo wenye makeup za Kikristo, yaani ukimwangalia unafikiri bonge la mtu wa kiroho. Anavyoomba wakati mwingine ana speak tongues. Mpaka unaweza ukafikiri ananena kwa lugha kwa Roho Mtakatifu, kumbe ni ya kwake tu, amecreate hapa hapa. Hata Roho Mtakatifu mwenyewe anaishangaa kwamba mimi hii sijampa, sijui alikoitoa. Yaani akiwa humu unashangaa. Ndio maana huwezi kujiuliza swali. Yaani mtu ni malaya alafu kanisani ana speak tongue. Hivi unafikiri hiyo ni lugha ya Roho Mtakatifu au amekopi na kupaste? Mwangalie jirani yako, mwambie nimekusikia, ni ya kwako au roho au hii made in Utawala Deliverance. Makeup za kiroho ambazo watu wanapretend kuonekana wako spiritual, lakini haya maisha ya kanisani usitudanganye. Wewe ili tukujue kama umeokoka, kama hili neno linakaa kwa wingi ndani yako, ni nje ya kanisa. Ile lifestyle unayoishi kule ndio ina determine tujue wewe ni nani. Kwa sababu kuhubiri kama anavyohubiri sio kitu kigumu. Unatulia tu, unaandaa, Roho Mtakatifu nitumie, anashuka na kutumia kwa muda huo, lakini kuna lifestyle ya kwako, sio ya hapa. Unanisikia? Umewahi kuwasikia watu wakiimba nyimbo nzito, ujumbe mzito, yeye mwenyewe yuko tofauti na nyimbo zake. Anaimba simama, asima, yeye mwenyewe alishanguka zamani. Umewahi kuona watu wanafundisha msamaha na kusamehe kanisani? Anavyofundisha watu wa Bwana tusameheane, yeye mwenyewe ana watu moyoni ambao hata kiwaona anatamani kuvomit. Maisha nje na jengo ndiyo yanatuonyesha neno la Mungu limekaa kwa wingi ndani yako. Na hilo neno ndo litakusaidia kuvuka vikwazo. Kwa sababu vipimo na mitihani tunaamka nayo, tunalala nayo. Na ili ufaulu hiyo mitihani, lazima neno na mafundisho tunayofundisha yakae kwa wingi ndani yako. Ya, utakapopita kwenye tabu, haya mafundisho ndio yanakuvusha. Sasa kuna wakati tunajiuliza, hivi injili tunayohubiri inawasaidia watu au wanatuenjoy tu? Kwa sababu kama yanakusaidia, mbona hatuoni mabadiliko yakitokea ndani yako? Yaani kila mtihani unafeli. Ina maana notes huna. Hizi notes ambazo tuna deliver hapa hazikusaidii. Hazikwambii. Maana Daudi anasema neno lako ni taa ya nini? Huniongoza. Sasa kama neno linakuongoza alafu unafanya vitu vya ajabu, hilo neno ni lipi? Kuna vimitihani ambavyo tunapimwa kila siku ili tujue kwamba Ukristo wako uko juu ya mwamba. Kuna mitihani na wote hapa tuko nayo. Na useme sijui Mungu anawapendelea, kwa nini wengine hawafeli? No, wanatumia notes vizuri. Sio kwamba wote hatupitii. Mitihani ni hiyo hiyo, ubao ni huo huo. Yaani kama wewe unaferi kwenye umalaya, sio kwamba wanaume wenzio hawakutani na wasichana. Wanakutana nao. Wale wale ambao wewe ukiwaona mate yanatoka, mwenzio anajipitia anasema uumbaji wa Mungu, haleluya, anaenda. Ndio maana nilikuwa nawaambia watu mahali fulani mwaka jana, nikawaambia ili tujue umesimama lazima uvuke vipimo, vikwazo. Kwa sababu usimsifie ng'ombe wako kwamba hali mahindi wakati umemfunga kwenye barabara ya lami. Mpeleke kwenye shamba la mahindi, atoke mwanzo mpaka mwisho na hajagusa mahindi ya watu, ndio utajua huyu hali mahindi ya watu.
Kuna watu mnasemaga mimi ni mwaminifu, hujakutana na vipimo, hujakutana navyo. Kuna watu wanawacheka, yule fisadi, fisadi. Na wewe unakaa ufisadi ila umeshindwa pa kufisadi. Tukikupitisha kwenye hera zikapita mikononi mwako, ndio tutajua. Ndio maana Waswahili wanasema pata hela tujue tabia yako. Kwa sababu kuna watu wanaonekana ni wapole, wastaarabu, waungwana, yani watu wako vizuri. Kilichomfanya awe mnyenyekevu na mpole ni umasikini. Siku akipata ndio tutajua tabia yake. Ndio maana kuna watu hapa wako na hela zao, wako vizuri, wana vyeo vikubwa serikalini, lakini wako hapa kanisani. Hawa ndio tunamuona Mungu. Kwamba pamoja na vyeo vyao, pamoja na ubize wa kazi, hawakosi kanisa. Hawa ndio tunamuona Mungu. Lakini kuna watu wengine yupo kila siku kanisani, sio kwamba anampenda Mungu sana, hana kwa kwenda. Hana shughuli, akiamka asubuhi yupo yupo tu, hajui kwa kwenda. Kwa mwisho sasa, leo ibada, ngoja niende. Leo ibada, ngoja niende. Ngoja tukuombee ufanikiwe, alafu tuone yale mahudhurio ni yale yale, ndio tutamuona Mungu ndani yako. Maana wako watu hawana cha kufanya, ndio maana tuko nao makanisani. Siku wakibarikiwa hatutawaona. Ndio wale nikwambia wanaanza kuongea na Kiingereza cha mashairi. Anaongea Kiingereza cha mashairi. I'm so busy nowadays. Kwa sababu mambo yamemnyokea. Kanisani anahesabu. Pita kwenye mahindi tujue huli mahindi. Yaani zitokee pesa za kusaidia yatima ziwafikie salama, umevuka mtihani. Zitokee pesa si za kusaidia ya wajane na wagane ziwafikie walengwa, umevuka mtihani. Yaani kila siku naposafiri na matatu ulipe fare. Maana wako watu pasta paka wale makanga makondakta Tanzania tunasema wanawaibia. Yaani kondakta anayumba upande huu na yeye anayumbia upande huu. Kondakta akitoka kufungua mlango akaingiza abiria, anauliza nimefikia wapi? Mtu anakausha kama anaangalia dirishani. We dada hapo tayari anashuka hajalipa. Alafu anafika kwa stage anashuka, anasema nakushukuru Bwana ulinifunika kwa damu yako. Jambazi wewe. Unafunikwaje damu ya nani? Damu ya Yesu inatuosha, inaondoa utapeli. Lakini wewe unaondoka na nauli ya makanga, fare yake. Watoto wanaamuka usiku saa 10 wako barabarani, watafute za tajiri, watafutie za watoto wao, watafute za tajiri, watafute sijui nini. Wewe unatoka huko na miguu yako, unaenda unasafiri bure mpaka nani, unasema leo nimemuona Bwana. Alafu na wewe tuko hapa tunaimba na wewe unalembwa macho ha, ele, jambazi. Hai. Sasa kama mtihani wa hawa matatu unakushinda, hiyo mingine itakuwaje? Kila mmoja anapitia, ila wengine wanashinda. Amen. Ndio. Wewe mitihani yako unafanyaje? Kwa sababu kila eneo ina mtihani wake. Waulize wafanya biashara wanavyojaribiwa. Kwa shop usi wapi wafanya biashara wanakwepa kodi mpaka wanamuita Rais Zakayo. Unajiuliza sasa, wewe unamuita Rais Zakayo eti kwa sababu anahimiza utoe tax, alafu utaki. Unataka barabara za lami, unataka hospitali, unataka mashule, unataka serikali ifanye. Unafikiri Ruto ana kiwanda cha fedha?
Hivi mlimchagua we rais ili mumkomoe au? Hapana mchungaji, zimezidi. Mbona hamsemi barabara za lami zimezidi? Mbona hamsemi mashule yanajengwa yamezidi, hospitali zimezidi, sijui nini hapa mlikuwa mnateseka hapa barabara, kulikuwa na foreign kweli? Si ndio afisa? Si kulikuwa na foreign hapa? Ilivyojengwa mbili, mnakanyaga mafuta tu. Mnafikiri imejengwa ili hela zimetoka mbinguni? Mwambie jirani yako zimetoka kwa Zakayo. Yaani wewe unataka mambo mema serikali ifanye. Ngoja nikwambie kwa taarifa yako, serikali haina jambo lingine lolote zaidi ya kukusanya kodi na kuzifanyia kazi. Hawana mambo mengine. Kwisha. Ndio maana serikali haifanyi biashara. Ikijitahidi kufanya biashara, biashara zake haziendi. Kwa mwisho wanawapa watu. Wao wanaleta hiyo kodi. Ndio kazi ya serikali. Serikali yoyote kiferi kukusanya kodi, imeferi maendeleo. Na kodi haijawahi kukusanywa kwa neema. Kodi inakusanywa kwa virungu, bunduki, makufuri, magereda. Nani? Kwa sababu kama kuna kitu kukitoa kwenye mfuko wa mtu ni kigumu, ni hela. Wewe hujaona hata hapa kanisani ili watu watoe sadaka paka mwatishie, utalaniwa, utagongwa na magari, utagongwa na bodaboda, utafia usingizini, ili walete hela. Sasa kama kanisani wachungaji tu wanakutishia, alafu nategemea Ruto aseme wanangu, naomba mlete kodi, zitakusanywa kwa virungu, wengine mtafungiwa maduka, wengine mtaletewa matrekta ili kodi ipatikane. Kwa sababu nyewe viumbe huwa mtabiriki. Kama hajafanya chochote, tumemchagua hafanyi chochote. Sasa hicho chochote anakifanyia kupitia nini? Muulize jirani yako, tukikupa wewe uwe rais, utafanya maendeleo bila kodi? Najua kuna watu nikiongea hapa wanachukia, lakini huna cha kunifanya. Huna cha kunifanya kwa sababu mimi nasimamia maandiko. Yesu mwenyewe alilipa kodi. Au hujasoma Biblia? Wewe kasome kwa muda wako Injili ile ya Marko 12:17. Soma mwenyewe Injili ya Mathayo 17:24 mpaka 26. Soma mwenyewe Injili ya Mathayo 17 mstari wa 27. Anaeleza Yesu amemtuma Petro aenda kavue samaki. Shekeli atakayoikuta ndani ya kinywa cha samaki achukue, auze, alipe kodi. Akasema mtanilipia mimi na wewe. Hasa kama Yesu alilipa, muulize jirani yako, wewe ni nani? Na alishasema ya Kaisari mpe Kaisari. Yaani unataka Kaisari akujengee barabara, akujengee hospitali, akujengee miundombinu, akujengee nini? Mnavyopita kwenye hizo barabara za juu mnasema hey, hatuchelewi. Ni fyu, fyu. Mnafikiri zilijengwa kwa maombi? Mwambie zilijengwa kwa mikopo, na hiyo mikopo lazima Zakayo apatikane ndio tulipe hiyo barabara. Hizo barabara sio neema. Sio kwamba kuna kundi la maombi lilikaa Kasarani, Baba Mungu shusha, shusha Baba, ipite juu kwa juu. Kwa hiyo kila mmoja ana majaribu yake. Mfanya biashara anapimwa kama kweli wewe ni Mkristo umeokoka, unapimwa kwenye kodi. Jinsi unavyolipa kwa uaminifu ndivyo unavyotudhihirishia Kristo amefanya kazi ndani yako. Jinsi unavyokwepa kodi ndivyo unavyotudhihirishia tapeli tunaisali naye kanisani. Mko kimya.
Muulize jirani yako, unafanya biashara nini? Mbona uko kimya? Au ameshagusa, ameshakanyaga mahali. Ameshakanyaga mahali kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, unakwepa kwepa, alafu una amani. Pastor, wanazidi bwana, wanazidi. Wanazidi kufanyaje? Kujenga barabara. Wanazidi kufanyaje? Kujenga mashule. Wanazidi kufanyaje? Kuagiza madawa. Wanazidi kufanya nini sasa? Mbona hufafanui? Kwa sababu hawa maaskari ambao wanatulinda, usifikiri wanalinda bure kwamba watalipwa mbinguni. Tunawalipa. Ndio tunafanya biashara vizuri, tunahesabu nini, tuliko na nini, mabenki yanafunguliwa, kila kitu kinafanya kazi. Unafikiri siku maaskari wote waseme tunaondoka kazini, kuna kitu kitafanyika hapa duniani? Kuna benki itafunguliwa? Kuna duka lako hilo unahesabu na lamba na mate, kwa sababu unajua wanapita wanafanya patrol. Na zile patrol hazijazwi roho, ni mafuta. Na mafuta yanatokana na hizo kodi. Yaani mwanadamu anataka huduma, sio gharama ya huduma. Aipate free. Free bila kuihudumia. Ndio wale niliowaambia anazaa watoto asijue kwamba kuna gharama. Ukizaa watoto umeongeza gharama. Watatakiwa kula, kutibiwa, kusoma, kuvaa, kila kitu. Usije na sentensi za kila mtoto akija anakuja na riziki yake, anakuja na kiroba chake. Hakuna kiroba mama anatokaka nacho reba. Akijifungua kiroba chake ni mfuko wako. Siku moja nilikuwa nafundisha wanaume nikawaambia, kama hutaki kuchukua responsibility ya watoto wako, nikasema dawa ni moja tu, usizae na binadamu, zaa na kuku. Kwa sababu kuku, uliwahi kumwona jogoo anahangaika na vifaranga? Kazi yote ni ya nani? Ya mama kuku. Yeye ndo anatafuta mama kuku, anatafuta tutoto. Yeye yuko kule kokoreko. Hajali watoto walishiba, hajali watoto wamekula, hajali watoto wanalala wapi. Mama ndo anawakumbatia, mama ndo anatoka nao, mama ndo anani, hata kija mwewe mama ndo apambane naye. Mama jogoo yuko tu kule, anatafuta wengine awazalishe, akimbie. Wanaume, unazaa kama nani? Amen. Lazima uchukue wajibu. Kwa hiyo kama tunataka serikali zetu ziende sawa, kipimo ni kuwa mwaminifu. Ni mtihani. Kila mtu ana mtihani wake. Mabinti waliochelewa kuolewa wana mitihani yao, kwa sababu wana miili inawaka tamaa, alafu wanaume wa kuoa hawapo. Anafanyaje? Anapaswa kushinda mtihani. Lakini mwisho anaanza kujitetea kwamba sasa Mungu, na wewe umeshaona nimekaa muda, sina mwanaume wala sina nini. Mungu, mambo mengine tusameheane. Nitatafuta tu mume wa mtu nizae naye angalau katoto kamoja. Amepita kwenye kipimo, kaferi mtihani, kaangukia kwa mume wa mtu. Mabinti mlioko hapa, niwaulize swali. Anayekulipia renti yako ni nani? Ni wewe. Wanaangalia chini. Wengine nilisema kipindi fulani hapa miaka hiyo, nikasema kuna mabinti ukimwangalia ni uzinzi kutoka kichwani mpaka miguuni. Yaani kila kitu ni umalaya. Simu anayotumia mume wa mtu, nguo anazovaa mume wa mtu, renti anayo mume wa mtu, biashara anazofanya mume wa mtu, ukimwona na kasaruni mume wa mtu, ukiona amesoma mume wa mtu, ukiona nenda ushago kutembelea na nini fea zote mume wa mtu, yani chakula anachokula mume wa mtu, ukimwona na sausage, mayai, chai mume wa mtu, yani kila kitu anakula mume wa mtu, anavaa mume wa mtu, anatumia simu mume wa mtu, yani kila mahali. Mtihani umemshinda. Lakini katikati ya huyo failure wako waliofaulu.
ambao wanapambana kwa nguvu zao. Yaani ukiona amevaa ni pesa yake. Ukiona amelipa renti pesa yake. Ukiona anafanya chochote pesa yake. Ndio hao wanakiri lile neno, Bwana bariki kazi ya mikono yangu. Lakini kuna watu wanasema Mungu bariki uzinzi wa mwili wangu, kwa sababu hana anachokifanya. Hana shughuli. Unamwona tu anavaa nguo za maana, viatu vya maana, maisha yako juu. Unajiuliza, unafanya kazi wapi? Bado sijapata kazi, namuomba Bwana. Sasa gharama zote hizi ni Mungu. Mungu yupi? Na bahati mbaya sasa pastor, kuna mengine tunaongea, unakuta huyo mume wa mtu yuko humu, na ako kabinti kako humu, na hivi na ubiri wanaangaliana kwa mbali. Wanaangaliana kwa mbali kwamba sijui sasa itakuwaje. Huyu Mgogo huyu aendelee na stress. Haya mengine haya ya nini? Haya yo ya nini? Aendelee na stress. Lakini ndio naendelea na stress. Kwa sababu huyo mume wa mtu ambaye unachukua salari yake ana mke. Na mke anashindwa kupata huduma za maana kwa sababu jambazi upo wewe. Sasa sina wewe unamuongezea stress mama wa watu. Kuna watu wanalalamika pastor. Yaani na chati nao. Nilikwambia kila mwanadamu hakikisha umekuwa na mchungaji, mshauri wako, daktari, lawyer, family friend, ambao ukipata matatizo uwe unaenda. Alafu tuliongezea na uwe na polisi unayemfahamu. Ndio. Yaani fanya urafiki na mtu mzito kwenye usalama. Siku kipatikana uwe na mtu wa kukutetea. Sasa kuna watu hata hao watchman tu wenyewe hana urafiki nao. Unaishije kwenye ulimwengu wa dhuluma huu? Ulimwengu wa corruption huu. Utatokaje? Fanya urafiki, uwe na askari mmoja. Lakini kuna watu ambao mnafanya biashara, huna namba za polisi, huna namba za nani. Siku wakija wale wa chuma vya bure, ndio unakuta mtu anapiga mpaka Safaricom. Hapo ndio Safaricom, mnaweza kunisaidia kuniconnect na polisi. Sasa wewe ulifanyaje biashara huna hata polisi rafiki yako? Hai. Muulize jirani yako, kwenye simu humo kuna namba ya polisi yoyote ambaye ni rafiki yako? Kuna wakati unamtumiaga na mkate, unamtumiaga na kakilo ka nyama, rafiki yako ambaye kuna wakati unamkumbuka. Mimi nikizungumza habari za kuwajali polisi, watu hawanielewi. Lakini siku akipatikana ndo wanawatafuta. Si mlisema hawana maana? Siku moja nikawa nimesikia watu tuko kwenye gari. Traffic akawa amesimamisha gari akaangalia, akasema hawa ni wasumbufu. Hawa ni wasumbufu. Nikasema nyie, hii dunia kwa vichwa hasa vya kwetu sisi wa Afrika, bila traffic barabarani. Vichwa hivi, angalia kichwa cha jirani yako, alafu kiwe hakijawa controlled na traffic. Tutaokota maiti humo barabarani si za kawaida. Alafu kwenye junction hakuna mtu ataenda, kwa sababu wakule wamekuja njia zote nne, wa huko wametoka wote njia zote nne, wa huko hawaendi, wa kule hawasogei. Siku moja sasa wamewasema sema, mimi nikasema nyie hamjui kazi ya polisi kweli, paka hawa watu ni watu muhimu sana. Mmoja kaniangalia akasema, huyu si yule pastor wa kwenye social media huyu, si ndio yule wa mitandao huyu? Akasema nawatetea kwa sababu yeye hawamkamati. Nikasema hawanikamati, wananikamata, nalipaga faini, lakini najua wako sawa. Kama sisi tunawatubisha wenye dhambi madhabahuni, kwa nini wao wasitutubishe tunaovunja masharti huko? Unapoandikiwa faini ni sala ya toba, kwamba natubu serikali, sirudii kuendesha kwa spidi, sirudii hiyo ni sala ya toba. Usiseme wameniandikia faini, sema nimetubishwa. Ndio.
Sasa nimetetea, wakasema unajua wewe inawezekana ametumwa huyu. Amenituma nani? Nikaongea, wakanisema, nikanyamaza. Alafu Mungu huwa haachi kuwatetea watu wake. Tumesogea tu mbele kidogo, mvua ikaja. Ikanyesha. Traffic wakaondoka barabarani. Tukabaki wenyewe. Magari ya kule yanakuja ya huku overtake nini, tukashonana. Kila mmoja anatoa kichwa kutukana mwenzake. We ng'ombe rudi nyuma. Mwingine anasema we punda kwenda huko, si we nini? Hey. Mimi nikawa nachomeka maneno pole pole kwa chini chini, nikasema Mungu amewafanya waondoke ili tuwe free, twende bila usumbufu. Si mlisema ni wasumbufu? Sasa mwishoni wakarudi. Sasa pastor, hauna namba ya askari yeyote. Nikasema afanye nini? Aje kuroa na mvua? Twende, si mlisema hawa ni wasumbufu? Kampigia rafiki yangu mmoja traffic. Wakaja na mwamvuli hapo, pangua magari, pangua pangua, ndio tukaanza safari. Nikawauliza tena kwenye basi, vipi? Waendelee kuwepo barabarani au watuachie? Kwa kweli, kwa kweli. Kuna watu wa ajabu sana. Uwe na askari rafiki yako wa karibu, kwa sababu tunaishi kwenye dunia ya watu wenye kutuonea. Unaenda kila askari huyu hakuelewi, unajieleza hakuelewi. Nasema yuko rafiki yangu, maana na wao wanaheshimiana. Akisema huyo mtu wangu, mtu wako. Traffic moja alikamata gari akaniambia, hii gari unaiacha hapa kwa sababu gani? Umekuwa overspeed. Kama si nimezidi tu 5, kule tu kuna mahali pa 50. Sasa nikawa 55. Yani kidogo tu. Nikasema ni mguu tu ulicheza kidogo ndio ukaongeza hizo 5. Akasema hatujui hayo, unaacha. Nikamuuliza sasa, wewe niache gari kwa shilingi ya Kenya 1500. Niache gari la milioni na kitu, milioni 2-3 kwa shilingi 1500. Una akili kweli? Sasa umenitukana. Nikasema hapana, nakuonea huruma kwa sababu mimi nikikuachia gari hapa likapata shida, utaingia kwenye matatizo. Akasema hamna, unaliacha hapa. Hey, kaona kuna mkubwa mmoja juu, nikapanda. Hey, nimekamatwa hapa. Nampa hela nilipa, anasema hapana, ulipe kwa mtandao. Mimi simu yangu haina hela, basi niandikie ile control number nikalipe. Hapana, mpaka ita memba zako wa kutumia hela. Hey. Kasema basi memba yangu ni rais. Kipindi hicho rais wa nchi tunaelewana. Akasema, inabidi nimpigie rais anitumie hela ili nikulipe. Nimwambie, akasema sasa huko nikutafutiana matatizo. Nikasema hapana, sio matatizo. Ndio suluhisho langu sasa. Kwa sababu kwenye simu yangu sina hela. Nakwambia niende mjini, niko na keshi hapa. Umesema keshi hatupokei, tunataka kulipe kwa kutumia control number. Sasa nipe hiyo nikalipe mjini, utaki, uniamini. Nimwite rais anitumie, maana ni rafiki yangu na ni memba wangu. Nenda bwana, tutaharibiana. Angalia jirani yako, mwambie uwe na watu. Amen. Hii ndio dunia ya dhuluma. Wewe unafikiri nikija Kenya hapo watu wakinisumbua nikampigia rafiki yangu, sitoki hapo kwenye tatizo? Natoka. Namwambia tu, hey, uko wapi? Kajiado. Kuna nini? Wameshika gari langu. Nani? Hey. Ataongea na yeye, anajua wa kuongea nao. Mwisho nitalipa faini, nitaachiliwa. Kwa sababu kuna wakati wakorofi hawataki faini, hawataki nini. Unajiuliza wanachokitaka ni kitu gani? Hata kitu kidogo waweke mfukoni, serikali isipate. Amen. Hallelujah. Kwa hiyo kila mtu ana mitihani yake anayoipitia. Kuna wanaume kabisa mitihani yake ni kukataliwa. Kila binti anayemtaka anasema, we, katafuta level yako. Huyu anayemwendea, nini? Katafuta level yako. Kisha anasema mchungaji, sasa mimi nafanyaje? Ambia huo ndio mtihani wako, pambana. Natokaje? Tafuta hela. Ukipata hela, hawa viumbe huwa waangaliagi sura. Wanaangalia maokoto, pesa uko nayo. Wa mama ye.
Mnaangalia sura. Maokoto. Ndio maana unashangaa kijana mwanaume ana sura kama ya kwangu hii. Lakini hii ya kwangu ina mke tayari. Hela. Usiseme mimi na sura mbaya, sema sina hela. Unanisikia vijana? Unatafuta warembo, wazuri, wamekaa sawa, tafuta hela. Hivi viumbe hivi havishughulikagi na sura yako. Ni kama vile na sisi hatushughuliki na sura zao. Ngoja nikwambie, mwanaume anapenda mke kwa siku 90 tu. Umeshituka? Ngoja nikushitue zaidi. Mwanaume upendo wake ule wa kupenda, si mwanaume huwa apendagi mwili mzima wa bwana. Anaweza kapenda shingo, akapenda kifua, akapenda macho, akapenda, akapenda. Mnacheka nini? Si uko karibu na mwanaume muulize mke wako ulipendea nini? Atakwambia mwingine sura, atakwambia shingo yake, macho yake, sijui mashavu yake, tabasamu yake, sijui mkono wake, sijui mguu wake, atakwambia tu. Sasa hivyo vitu alivyovipenda, anavipenda kwa siku 90 mpaka 100. Zikishafika hizo siku 100 au 120, vile vitu vina expire. Hana habari navyo tena. Kinachohama anahamia kwenye tabia za huyo mama. Ndio maana mama unaweza ukaenda saruni, Pastor Ruth, ukaenda saruni, ukajiweka vizuri, ukasema kokonyo ataniona. Unafika nyumbani hata akuangalii. Unamuuliza, ndo narudi kutoka saruni. Sasa, sawa. Vipi nini nini? Anasema, hey, nipe chai. Nitengenezee chai. Yeye kwake sio sura yako, ni chai. Unasema vipi? Napendeza. Yeye songa ugali, nasikia njaa. Yeye kwake ugali ndio wa maana kuliko sura yako. Yaani anahama kutoka sura kwenda kwenye matendo. Amen. Mnanisikia? Yaani tunapowapamba wake zetu sio kwa ajili yetu, ili wasitishiwe na wenzao. Ndio tunamvalisha nguo nzuri, viatu vizuri. Akikaa katikati ya wenzake wasiseme huyu ameolewa na mwanaume amechoka. Lakini mimi kuhusu sura yake sihangaiki nayo. Nachotaka matendo na tabia njema humo ndani. Nikute chakula kwa wakati, ananifulia nguo na mimi nafua za kwake. Tunasaidiana humo ndani. Mbona mnasema hey? Matendo. Ndio maana hata wanawake hahangaiki na wewe hata unyoe, ufuge mzuzu, uwe na kipara, sio utoke saruni, hahangaiki. Unamwambia vipi, wameninyoa vizuri? Anakuambia kwani wametumia shilingi ngapi? Yeye tayari ameenda kwenye pesa. Unamwambia hii ni 2000. Umebaki na hela kweli hapo? Maana nilikuwa na shida na hela. Yaani hana shida na sura yako. Ndio maana ukitoka safari, angalia mama hakuangalii sura. Anaangalia mikono. Imerudi na kitu gani? Ukirudi hivi kama umetoka toilet, angalia hata namna anavyokupokea. Hakupokei kama husband. Utasikia tu, ndio mnarudi. Okay. Lakini ukirudi na mifuko fuko, sikia, hey, karibu sana, hey, ndio anakuja na kuhagi, hey, mwa. Sio mwa kwa ajili yako, mifuko. Amen. Kwa hiyo kila mmoja ana mitihani yake, na notes ni haya mafundisho. Tunapokufundisha tunataka ukafaulu hiyo mitihani unayopitia, mitihani ya stress sasa kusumbua. Haya mafundisho ninaamini kama alivyosema baba hapa kwamba angalau mwezi huu apumzike, kwa sababu tumeshughulika na kesi zako. Umeshagundua rafiki yako alivyo kwamba huyu yuko hivi. Kwa siku akikusumbua unasema pastor alishasema hawa viumbe hawajawahi kuwa serious. Kwa unaishi na kiumbe hakiko serious. Hata kikutukana ng'ombe wewe unasema Mgogo alisema hamko serious. Kwa sababu anamaliza kusema ng'ombe alafu anaomba. Amemaliza kutoka kukutukana, wewe mke wangu ng'ombe kabisa, wewe ng'ombe kabisa.
Anaomba tena. Unajiuliza, unaomba kwa ng'ombe, namaanisha unaomba ikupikie chai. Ulikuwa serious kweli? Kwa kuna vitu watu wanaropoka, usifikiri viko serious. Kuna maneno yanawafiatuka tu fyu, wewe linakuumiza alafu yeye ana amani. Ndio kitu ambacho kinakukera. Aliyekukwaza na kukupa stress, yeye anakula chakula, analala, anangorota kama generator ya kanisa, yuko hapo. Wewe amekupa stress mpaka unashindwa kulala. Kuanzia leo lala. Kuanzia leo kula. Kuanzia leo enjoy your life. Kwa sababu hawa viumbe watakutesa, lakini ujue hiyo ndio mitihani yako. Na lazima upass. Mwambie jirani yako sitaferi. Mwambie nitafaulu tu. Amen. Kwa mitihani ya mama nyumbani, mudomo, mudomo. Ujue ndio mitihani. Umeoa kama mama, inavuka kai kituo cha polisi. Kana mudomo. Kuna tu mama atukatagi maneno. Kakianza mpaka unajiuliza hivi sasa mimi nilioa vuvuzela au nilioa kitu gani sasa? Na niliwaambia bahati mbaya mwanaume ni kiumbe hakitaki nini? Hakitaki kelele. Kiumbe mwanaume hakitaki kelele, kinataka mambo yote yaende. Nilikwambia hata kama kimekosea, kinataka ukiombe kwa kuomba kisirudie lile kosa. Lakini ukimfokea. Sasa kuna watu wanasema mchungaji, hiyo kitu haiwezekani. Yaani anikosee. Alafu kaka, nilikwambia kama umepanga kuishi na mwanaume mpaka kufa, hii ndio principle. Hii ndio kanuni ya kuishi naye. Hataki kelele. Kama umepanga kuishi naye mpaka kufa. Ni kama vile nilivyowaambia wanaume, kama umepanga kuishi na mwanamke, unaishi na kiumbe kisichoridhika ambacho hakina past, kina present na future. Kwa wakati wote kitakuitisha nguo, kitakuitisha hiki, usiseme hey, we, wiki iliyopita. Mwanamke hataki kusikia iliyopita. Mwanamke anataka today and tomorrow. Habari ya yesterday kwenye kichwa cha mwanamke imefutwa. Hakuna vocabulary kwenye kichwa cha mwanaume, cha mwanamke ya kusema wakati uliopita. Hiyo haipo. Wanaume ndio tuna past. Ndio maana kuna wanaume mko hapa mpaka leo mnagharamia wanawake mliopita nao miaka 20 iliyopita. Ulilala naye mara moja, lakini mpaka leo unamsuka nywele, unamsaidia renti, unamnunulia nguo kwa past. Kwa sababu hata kikuomba unashindwa kukataa. Unamwambia nimeokoka, siwezi kurudia mambo haya. Anasema ndio, na mimi nasema usirudie, lakini sijasuka. Unamwambia kwa kweli yale mambo yalikuwa ya kijinga wakati huo nilikuwa sijaokoka, ndio maana nilikuwa leo. Anasema kabisa hata mimi mwenyewe nimeokoka siku hizi. Sifanyi, lakini nadaiwa renti. Mimi sina nia. Ehe, kwa sababu ulisha faidi. Nilikupa. Kwa hiyo leo unaona sifai. Huwezi kunisaidia tena. Unasema mbona hata siku ile nilikupa hela? Leo. Wanaume wengi ambao wengine mnaniangalia hapa. Sema ukweli. Hawakuombi wale uliopita nao shuleni, chuoni, sijui wapi, hawakuombi hela. Sema ukweli. Hebu angalia body language ya huyo mwanaume, utaiona tu inaombwa. Yaani unaona tu hii sura inaombwa na wale watu waliopita zamani. Hata kataa, lakini ukweli ni huo. Mwanaume kama aliwahi kutendewa mema, ni watu wanakumbuka mema. Wanaume wametulia. Yaani kama vile haya maneno hayawahusu. Lakini moyoni anasema, amejuaje jana tu.
Juzi tu. Ndio maana wakati nafundisha habari za ndoa nikawaambia mwanaume angalau, wataalamu wanasema uwe muwazi kwa matumizi ya fedha yenu ya familia angalau 70%. Huwezi kufikisha 100 kwa sababu 100 itakusumbua na hao. Unamwambiaje mke wako, unajua katika ile 100,000 10,000 nimemtumia, kuna sister mmoja alikuwa amekwama renti, alikuwa ex wangu zamani, ndio nikamtumia hii 10,000. Ako kama mama katakuelewa. Wanaume punga mikono. Lakini mwanamke ni present. Unataka kuishi naye vizuri kwa amani, anataka hudumiwe leo. Usimwambie. Ndio maana nilikwambia unampa 100,000 leo, hiyo kufika jioni ime expire. Kesho atakuomba 2,000. Kabisa. Kuna wakati mke wangu ananiambiaga biashara yangu imetikisika kidogo. Namwambia haya, unamtumia labda 300,000 za Kenya, 200 za Kenya. Boost. Anaendelea. Baadaye atakupigia simu. Sasa kuna mzigo niliagiza umeshafika. Kwa hiyo wanahitaji fare ya kusafirisha huo mzigo. Unamuuliza, si nilikutumia? Sema zile zimetumika, tuma hela. Kwa usalama unatuma tu. Wanaume hata kama hela zinatuuma. Si unajuaga wanaume tunapenda hela kuliko wanawake. Nilikwambia wanawake hawapendi hela, wanapenda matumizi. Ndio maana wanawake wapendagi hela, wanapenda matumizi. Ndio maana ukimpa leo 200,000 mwanamke haiwezi kukaa mwezi. Ameitumia. Mwanaume anaweza kakaa na 100,000 mwaka. Anachukua pochi, anafungua, anaiangalia, anairudishia. Anaiangalia, anairudishia. Mwanaume sio mtu wa kumanina nini, lakini wa mama. Ndio maana siku zote mwanamke akikuomba 1,000, tumia akili, mpe 3,000. Akikuomba 3,000, mpe 6,000. Wao hawajawahi kutamka exactly. Kwa nini unapaswa kuongeza zaidi? Matumizi yao ni makubwa kuliko ile budget mliopanga. Unaweza ukamwambia nenda sokoni anunue nyama, nyanya na vitunguu. Akifika kule anaanza kuona maembe, anaanza kusema avocado, anaanza kusema ndizi. Unashangaa anarudi nyumbani na limfuko